Hi everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu la leo. Leo tutakuwa tukijifunza movement fulani ambayo imekuwa generated kwenye key ya B na itatumika kama itakuwa kama alternative wa badala ya kupiga 2-5-1 utakuwa unaweza ukaitumia yenyewe mbadala wa 2-5-1. Na movement hii iko kwenye key ya B kama nilivyokuambia, na without wasting much time, acha ni tuifanye hiyo movement, alafu nitafanyia breakdown na nitakuonyesha possibilities ya mahali tunapoweza kuitumia. So tuko kwenye key ya B. So movement inayoizungumza hapa inakuwa ni mbadala wa 2-5-1 na movement yenyewe ni hivi. Narudia tena. So kwenye key ya B badala ya kutumia 2-5-1 unakuwa unatumia hiyo movement ambayo inakuwa imekaa. So let me break down this movement alafu nitakuonyesha possibilities on how to apply it. Movement hii kimsingi imekuwa ni flat 2 alafu ikaenda kwenye 4 minor, 4 minor 6 alafu ikarudi kwenye 1. Kwa hiyo inakuwa ni flat 2 1 2 3 4 5 6 7 1. Sasa 1 2 flat 2 alafu inakwenda 4 ambayo 4 itakuwa ni 4 minor, then unarudi kwenye 1. That's the simple concept of this movement. Kwa hiyo inakuwa ni flat 2 ambayo ni C major 7 ndio flat 2 yetu kwenye key ya B. Kwa hiyo unakuwa una C major 7 na kwa hiyo over hiyo flat 2 major 7 yetu hiyo ambayo ni flat 2, unakuwa na hiyo melody ambayo itakuwa inatokea kwenye B A G. You roll the movement like this. Alafu unapokwenda kwenye 4 minus 6, hii ni 4 minus 7, 4 minus 6 ambayo ni E minus 6 ambayo ina E, G, B pamoja na C sharp. Alafu na G, F sharp, E, E flat ambayo E flat sasa inakuwa over 1 ambayo ni B major 7. Kwa hii movement itakuwa inafanya hivi slowly. That's how the movement is. Very simple, very easy, and very easy also to apply. So let's apply this movement in different concepts tuone tuweke kwenye uhalisia wa maisha yetu ya kawaida tunaweza tukaitumia wapi. Kwa mfano kwenye key ya B kama nilivyokuambia unaweza ukaitumia kama 2-5-1. Ina sound vizuri pia ikiwa kama unaweza usiitumie exactly kabisa kwenye wimbo, ukaitumia kama ki outro fulani cha kumalizia phrase. Kwa mfano unaweza nikawa kwenye key ya B hapa nikawa nafanya wimbo labda Blessed Assurance, Hapo. Sorry. Unaweza ukaiweka hapo ika sound vizuri. Na sehemu nyingine ambapo unaweza kuiapply, let me apply in the same context lakini katika key ya F sharp. Kitu hiki hiki nakitumia lakini kwenye key ya F sharp. Sasa kwa sababu ilikuwa ni mbadala wa 2-5-1 kwenye key ya B, sasa najaribu kuitumia kama 5-1-4 kwenye key ya F sharp. F sharp kwenye F sharp sasa nitaitumia kama 5-1-4, 5 minor 1 dominant to the 4 major 7. Kwa mfano nafanya wimbo kama wastahili wewe Bwana, you see. Kwa hiyo badala ya kufanya wewe Bwana, mimi nitafanya you get the concept. Kwa hiyo nimeitumia kama 5-1-4 ambao nimefanya wastahili Bwana, wastahili wewe Bwana. Unaona nimeitumia hapo sasa kama 5 5 1 4. Kwa hiyo nimetumia kwa huku sasa itakuwa ni kama nimefanya flat 5 alafu nikafanya flat 7 minus 6. Inabadilika tu majina lakini ni the same thing. Naweza nikaitumia pia kwenye key ya E. Kitu hichi nikakijaribu kutumia kwenye key ya E. Kwenye key ya E, let's say nafanya holy, holy. Oh, sorry. I hope you get the concept of what I'm talking about. Kwa hiyo this is movement. Kwa hiyo kwenye key ya B nitaitumia kama instead of 2-5-1 nitaitumia hii flat 2.
4 minus 6 then to the 1. Ikiwa ni kwenye F sharp nitaifanya kama mbadala 5-1-4. Ikiwa kwenye key ya E hapo nimeitumia kama 6 2 5. Almighty kwenda kwenye 5 ikiwa kwenye key ya E sasa. That's how I applied the movement. Ukiendelea pia kuifanyia mazoezi utagundua vitu vingi zaidi. Have a nice practice moment. See you then.